Somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha kwanza na cha pili cha Wafalme ni vitabu vinavyoelezea maisha ya Waisraeli, ya Wayahudi tangia kipindi cha Mfalme Daudi mpaka kipindi cha utumwa Babiloni. Na kipindi hiki watu waliishi maisha yaliyokuwa mbali na sheria ya Mungu. Waliisahau Torati, waliuchafua ufalme ambao lilikuwa ni taifa takatifu la Mungu. Watu wakaishi kwa kuabudu miungu, viongozi wakawa hawajali kabisa wanaowaongoza, unyanyasaji, mauaji, watu wakawa hawana tena hofu ya Mungu. Na kipindi hicho Mungu hakukata tamaa, akaendelea kuwatuma manabii wake akiwemo Elija ambaye alihubiri na kutangaza haki na kuwaonya watu warekebishe, na baada yake ndio akaja huyu nabii Elisha. Leo tumesikia Elisha akitembea katika eneo hili, mji huu wa Shunemu, na mwanamke mmoja aliyekuwa amejaliwa akamwona mtumishi wa Mungu anapita na akawa anamkaribisha. Na leo tunasikia anazungumza na mume wake kwamba tazama, huyu anaonekana ni mtu mwema, huyu anaonekana ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Msifu Yesu Kristo. Sio kwa sababu nabii alikuwa amevaa vizuri, au sio kwa sababu mwanamke alimsikia nabii akiimba nyimbo za kimungu, lakini kwa sababu ya imani. Na kama mnakumbuka, kati ya matendo ya huruma ambayo tunafundishwa kama Wakristo ni kumkaribisha mgeni, bila kujali ni kabila gani, bila kujali hata umri, bila kujali hali yake ya kiuchumi, kumkaribisha ukijua unamkaribisha Mungu. Walifanya hivyo hata watu wa zamani kabla ya mwanamke huyu. Alifanya hivyo Ibrahimu, kawakaribisha wageni, kumbe ni malaika. Na huyu sio kumkaribisha tu, akaongezea na ukarimu wake, akamwambia huyu tumtengenezee chumba, na sio chumba tu, ndani tukitengeneze chumba kile pawepo na kitanda, pawepo na kiti, tumwekee na chakula. Manake wanamwekea makazi ili kila apitapo awe na nyumba. Hivi Mungu ana nafasi katika maisha yako? Hivi unajua kwamba Mungu anapita kwako kila siku? Hivi unajua kwamba milango yako imefungwa, na sio kwa nje, umeifunga na makufuli kutoka ndani, very big locks. Ni namna gani umemfungia Mungu? Anapita tu, unamuona kwa jirani yako, lakini umuoni kwako. Kwa imani huyu mwanamke akamkaribisha nabii, hakujua kwamba ni nabii, kumbe anaikaribisha baraka. Labda kuna jambo lako katika maisha umejaribu sana, lakini halifanikiwi, umefunga milango. Labda kijana umejaribu sana kutafuta ajira, unajaribu kufanya hiki hakiendi, umeenda kila mnada, mambo hayaendi, unauza hiki haufanikiwi. Jichunguze sasa, ni milango ipi umefunga? Labda umeshindwa kusamehe, huo ni mlango umefunga. Labda unamnafikia Mungu tu, unakuja kanisani labda kwa sababu ni kiongozi au ili uonekane na watu, lakini hauthamini kabisa sakramenti za kanisa. Hiyo ni milango imefungwa. Hauwaheshimu wazazi wako, hauwaheshimu na watu wengine, una kiburi, unatafuta umaarufu. Hiyo ni milango iliyofungwa. Mwanamke huyu Anatupa challenge vijana, na baada ya kongamano hili na mada ambazo tumeelezewa vizuri, ni namna gani ya kutafuta mwelekeo sahihi, namna gani ya kutambua afya yetu ya akili, ni namna gani ya kushinda kumbukumbu mbaya na kufungua milango ili Mwenyezi Mungu afanye makazi ndani yetu. Kumbe akiingia Mungu atoki bila baraka. Huyu alikuwa ni mzee, mume wake alikuwa ni mzee, lakini nabii anatamka baraka. Linaloonekana kwa watu kwamba haliwezekani, kwa Mungu linawezekana. Linaloonekana kwamba limevunda, kwa Mungu linaweza kuwa ubani. Anayaweza, lakini Mungu anasubiri tu tufanye step, tufanye initiative, tufanye maamuzi ili aingie ndani kwetu na atubariki. Nabii anamwambia kipindi kama hiki mwakani utakuwa na mtoto, na sio mtoto tu, mtoto wa kiume. Mungu ni mwema na kila wakati. Baraka hiyo Mwenyezi Mungu anaitamka leo kwetu sisi kwamba muda wowote tukifungua milango, tukimwamini, tukirudia sakramenti, tukiacha maisha ya huku duniani, tukiacha umaarufu na tamaa za huku duniani, then a blessing awaits us. Kuna baraka kubwa, kuna neema kubwa ambayo inakuja katika maisha yetu. Na ndio hivyo hivyo Yesu anatukumbusha, ni kweli tumebatizwa, ni kweli tunampenda, ni kweli tunakuja kanisani, tunamwabudu, tunamtumikia, but something is not right. Bado hatujaweza, hatujafikia, hatujafanya mapenzi yake. Na mapenzi yake ni nini? Yesu anaposema ampendaye baba yake au mama yake au ndugu yake au mtoto wake kuniliko hanifai, huenda tukajiuliza, kwani Yesu anatunyima kuwapenda wazazi? Hivi Yesu anatunyima kuwapenda wengine? Of course no. Huyu huyu ndiye aliyetuambia wapendeni wazazi wenu na waheshimuni, mpate miaka mingi heri duniani. Ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu. Ni huyu huyu aliyesema ukipata shida na ndugu yako, ukitofautiana na yeye, nenda kapatane naye, fanyeni amani na mje kumtolea Mungu sadaka. Huyu huyu Yesu anatuambia. But something more than that, kwamba upendo usipoanzia kwa Yesu, ule si upendo. Furaha bila Yesu, ile furaha haijakamilika. Unaweza kumpenda mzazi wako ukampa kila kitu anachokuomba, anachokihitaji, lakini kama Yesu hayupo ndani ya upendo huo, basi ule upendo haupo. Na Yesu anasema wewe haumstahili. Yesu asipokaa katika senta ya maisha yako, maisha yako hayana maana. Msifu Yesu Kristo. Usipomtanguliza Mungu kijana katika mipango yako, katika mapambano yako, katika kazi zako, katika mahusiano yenu, katika masomo yenu, it is in vain. Mtachoka bure. Mwenyewe alisema Mungu asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Kwa hiyo Yesu anatuambia, Yesu hatuambii kwamba eti tuwachukie wazazi wetu, eti tusiwaheshimu. No, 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 no. Anasema ule upendo uanze kwake. Na unaanzaje kwake? Unaanzaje kwake? Kuishi amri za Mungu, kuishi kwa ajili ya Mungu, kuwapenda wengine kwa ajili ya Mungu. Mmefundishwa katika kongamano hili vijana, pendaneni, ombeaneni, saidianeni, lakini Mungu awe wa kwanza. Kwa nini Mungu anataka awe wa kwanza?
Kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba, ndiye anayejua kesho yako. Utakachokula baada ya hapa ni yeye anajua. Hatua zako amezipanga. Na ukifanya kiherehere, ukienda bila yeye utaanguka. Mtu mmoja alikuwa rafiki wa Yesu sana, na alikuwa anamtegemea Yesu kila siku, akitoka madukani, akitoka kazini kwake, ambia Yesu, sasa Yesu, twende unipe push, twende unisindikize. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo ilikuwa ni hatari, kuna watu ambao sio wema. Ukifika pale, yule mtu anakuwa salama akiwa na Yesu. Siku moja akitoka kazini akamwomba Yesu, na wakaenda kweli, wakatembea wakipiga story, wakipiga story, wakipiga story. Na walipofika sehemu ile hakumuona Yesu, na akaona hatari, watu wanakuja kumvamia, lakini kwa miujiza akapita salama. Na baada ya kupita sehemu hiyo ndio akamwona tena Yesu. Akamwambia Yesu, aisee, umekuwa mtu wa ovyo sana. Msifu Yesu Kristo. Yaani umekuwa msaliti sana. Wakati nakuhitaji, wakati wa hatari ndio unanikimbia Bwana. Yesu akamwambia, mimi sijakukimbia. Akamwambia, hapana Bwana Yesu. Mbona nilikuwa na wewe kabla ya pale, ukadonji, ukapitia njia nyingine, sasa hivi ndio unatokelezea. Akamwambia, ukipita pale uliona kivuli cha mtu mmoja, huyo sio wewe. Mimi niliona hatari nikakubeba. Ile miguu iliyopita pale sio ya kwako, ni mimi Yesu nilikubeba, wasikuone. Kumbe kuna muda Yesu anakubeba wewe, anakuficha shetani asikuone, anakukinga na hatari ambazo hata wewe mwenyewe uzioni. That is when we have Jesus. Hapo ni pale ambapo tunamkabidhi Yesu maisha yetu. Na hapo anasema tukishakaa ndani yake, yeyote atakayekuja katika maisha yetu atakuwa wa baraka, na yeyote asiyeleta baraka katika maisha yetu hatapata baraka. Kumbukeni hapa katika sura hii ya 10 ndipo Yesu aliwaita wale mitume 12 na akawa anawapa malezi, anawaandaa. Na baada ya injili hii kitakachofuata, Yesu anawatuma sasa kwenye utume. Anawaambia, atakayewapokea ninyi ananipokea mimi, atakayempokea mmoja wenu ananipokea mimi, atakayempokea nabii anastahili thawabu ya unabii, atakayempokea mtu mwenye haki anastahili zawadi ya mtu mwenye haki. Mimi sijasikia Yesu akisema atakayempokea kijana kiherehere, atakayempokea kijana kamdomo, atakayempokea Mkristo mnafiki. Kwa ni lazima tukae kwenye mfumo, ni lazima tukae kwenye password, na hapo ndipo baraka zinapopita. Ili tuweze kukaa kwenye mfumo huu, Yesu anaposema ili watu watupokee, sio ulimwengu, lakini watu wema, watu wanaomcha Mungu. Vijana, ni lazima Yesu awe katikati ya maisha yetu. Wewe unafanya shughuli gani? Yesu awe katikati ya shughuli hiyo. Wewe unaishi wapi? Yesu lazima awe wa kwanza. Wewe unasafiri kwenda wapi? Yesu awe wa kwanza. Utume gani unafanya kanisani? Lazima Yesu awe wa kwanza. Yesu hawezi kutulia sehemu yenye moyo ambao umechanganya tamaa. Msifu Yesu Kristo. Amri ya 7 ya fisi, fisi mnyama. Amri ya 7 ya fisi inasema usiruke kitu chochote bila ya kuonja. Unaweza ukaona ni kuni, kumbe ni mzoga.
Msifu Yesu Kristo. Au ukaona ni maji, kumbe ni supu. Sasa hiyo ndiyo filosofi ya dunia. Dunia inawafundisha kujaribu kila kitu, kibaya, chema. Yesu anafundisha tofauti. Rizikeni na anayowajalia. Kumbukeni nyinyi ni watu wa thamani sana. You have all it takes to be holy. Mna vyote mnavyohitaji kuishi ndani ya Kristo. Na ndio ujumbe wa Mtume Paulo kwetu, kwamba sisi kama tunaamini kuwa tulikufa na Kristo, bila shaka tutafufuka naye na tutaishi naye. Siku ya ubatizo wetu kwa maji na Roho Mtakatifu tulikufa katika dhambi. Ule ubinadamu wetu wa kale ukafutwa na tukafanywa wapya ndani ya Kristo. Tukachukua sura na mfano wa Kristo kabisa, Kristo mfufuka. Na ndiyo maana Paulo anasisitiza kuhusu ubatizo. Ubatizo sio maji tu, sio Krisma tu, lakini ni maisha yetu ya kila siku. That is the cost of discipleship. Ndiyo gharama ya kuitwa mtume wa Yesu. Sio kuitwa tu kijana, lakini unaishije ujana wako? Sio kuitwa tu WAWATA, unaishije utume huo? Sio kuimba tu kwaya, unaishije utume huo? Na hivi utume wako unaendana na ubatizo wako? Unazikumbuka ahadi zako za ubatizo, ulivyomkataa shetani, ulivyomkiri Mungu mmoja ndani ya kanisa hili, na ukasema mimi nitaishi ubatizo wangu. Umekaa katika ndoa suria, hivi ulimwahidi Mungu hicho? Kijana, umekwama katika ulevi, hiyo ni ahadi ya nadhiri zako. Mkristo hahudhurii jumuiya, huo ndio ubatizo wako. Uwaka hautoi mchango wowote, ndio ahadi zako. Kumbe ni challenge kwetu sisi sote, hata kwetu mapadri. Paulo anatukumbusha kwamba kama kweli tunaamini tulifufuliwa naye, ni lazima tuishi naye. He must be the center of our life. Ni lazima awe katikati ya maisha yetu, kwa lolote tunalolifanya, kokote tutakakoenda, Kristo adhihirike katika ubatizo wetu wa kila siku. Na ndio maana katika adhimisho ya kila misa tunakumbuka au tunakiri imani. Katika kukiri imani tunarudia zile ahadi. Wakristo, tumuombe Mungu ili katika dunia hii iliyojaa kelele na iliyojaa tofauti, mafundisho tofauti, tuishi ubatizo wetu bila unafiki. Katika familia zetu tuishi ubatizo wetu upya kila siku. Turudie ahadi zetu za ubatizo katika maisha yetu. Tuache malumbano katika familia zetu. Tuache chuki katika jumuiya zetu. Tuache mashindano hata katika utumishi kanisani. Tuache kumtafuta Mungu ambapo hapatikani. Kristo anapatikana katika kuishi kweli ubatizo wetu. Tuwaombee vijana wote ulimwenguni, na hasa waliokata tamaa, wakasahau na ubatizo wao, wakasahau na wito wao, ili Mwenyezi Mungu awafunulie na awakumbushe kwamba wao ni watu wa maana sana, ni watu wa thamani sana, kwa kuwa katika ubatizo mlipewa heshima kubwa sana ya kuitwa Wakristo, yaani watu wa Kristo. Hata pale watu wanapowachukia, hata dunia ikiwageuka, hata marafiki wakiwasaliti, nyinyi ni watu wa thamani sana. You really matter. Na Kristo anawaita watu wangu, kwa kuwa katika ubatizo mna alama yake. Basi tujitahidi na sisi. Ni bora tuchukiwe na dunia tukimpenda Kristo.
Amesema atakayejaribu kuiokoa nafsi yake hapa duniani, atakayekuwa mchoyo katika kumtumikia Mungu, atakayebana kabisa muda wake asijitolee kanisani, atakayejiona special sana, huyo kwa ajili ya umaarufu, kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya raha huku duniani, Yesu anasema huyo ataipoteza nafsi yake. Lakini atakayekubali kuitoa nafsi yake, kuutesa hata mwili wake, kuchukiwa na watu kwa ajili ya Kristo, hata kutofautiana na familia, hata kwenda na kinyume na wazazi wako kwa ajili ya kumpenda Kristo, huyo ataiokoa nafsi yake. Na hiyo ndiyo siri sasa ya kufika mbinguni. Tumuombe Mungu atujalie ujasiri wa kuishi kweli ubatizo wetu, tukijua mahangaiko yakiisha kuna uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.